Ujambo mtazamaji wa Uchumi TV Pesa Mkononi. Asante kwa kuendelea kutazama taarifa zetu zinazokujia na karibu katika habari za hivi punde kutoka chumba chetu cha habari. Mimi ni Claver Christiani. Kufuatia kifo cha kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameagiza uchunguzi wa kina na wa haraka juu ya tukio hilo. Kupitia ukurasa wake wa X, Rais Samia ameandika, "Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali inayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii." Ni maneno aliyoandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ukurasa wake wa X. Mtazamaji wa Uchumi TV, tukio hili linakuja huko bado wanaharakati watatu wa chama hicho wakiwa hawajulikani walipo. Matukio ya utekaji yamekuwa yakiripotiwa kwa wingi katika siku za hivi karibuni nchini Tanzania. Tukio la kutekwa kwa kijana Edgar Mwakalebela maarufu kama Sativa mnamo tarehe 23 Juni 2024 na kupatikana siku 4 baadaye akiwa amejeruhiwa liliibua mjadala mkubwa katika mazungumzo ya ana kwa ana, mitandao ya kijamii na hata katika vyombo vya habari. Taarifa za kutekwa zilitolewa na viongozi wa chama cha upinzani siku ya Jumamosi baada ya kusambaa katika mitandao ya kijamii. Septemba 7, 2024, jeshi la polisi lilitoa taarifa juu ya Ali Mohamed Kibao kushushwa kutoka kwenye basi la Tashrif na kuchukuliwa na watu ambao hawakuweza kutambuliwa na kwamba uchunguzi ulianza baada ya kupokea taarifa hiyo. Mtazamaji, wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Je, hii iliwahi kukukuta wewe? Au uliwahi kujiuliza siku ukipata njaa itakuwaje? Sasa kule nchini Malawi ni kwamba wakazi wamelazimika kupika viazi vyenye sumu ili kustahimili njaa. Wewe unaweza ukajaribu ukatesti hii ukaona kama ina ikiingia kwako itakuwaje? Sasa taarifa ni kwamba wakazi waishio vijijini nchini Malawi wanalazimika kuchimba viazi vya porini ambavyo vina hatari ya kuwa na sumu ili kupata chakula baada ya mazao yao kuteketea shambani kutokana na ukame ulioikumba nchi hiyo. Wakazi hao wamesema kuwa watu hufariki au kuugua kutokana na kula viazi hivyo, na sasa inawalazimu kuvichemsha kwa muda mrefu huku kila wakati wakibadilisha maji ya kupikia ili kuondoa sumu. Hii ni hatari kweli kweli. Malawi ni moja ya nchi maskini zaidi duniani na idadi kubwa ya wananchi wake wanategemea kilimo kinachotegemea mvua. Ukame wa mwaka huo uliosababishwa na El Nino unaathiri asilimia 44 ya maeneo ya kilimo nchini Malawi na hadi asilimia 40 ya watu wake ambao ni takriban milioni 20.4 kwa mujibu wa shirika la chakula duniani WFP. Hii ni hatari sana kutokea kwa wenzetu hawa kule nchini Malawi. Tumepakana nao. Mtazamaji wa Uchumi TV, taarifa nyingine ni kutokea kule nchini Marekani ambapo mchungaji aliyekuwa akitafutwa na shirika la ujasusi na upelelezi la Marekani FBI kwa biashara ya ngono kwa watoto amekamatwa. Taarifa inasema kuwa mchungaji wa Filipino Apollo Quiboloy mwenye ushawishi mkubwa na aliyekuwa akisakwa nchini Ufilipino na Marekani kwa tuhuma za biashara ya ngono kwa watoto na usafirishaji haramu wa binadamu amekamatwa huko nchini Ufilipino. Apollo ambaye kanisa lake la Kingdom of Jesus Christ KOJC linadaiwa kuwa na wafuasi milioni 7 amekanusha mashtaka yote dhidi yake huku akisema kuwa madai hayo ni sehemu ya mapambano ya kuwa mwana wa Mungu aliyetuliwa. Mwaka 2021 idara ya haki ya Marekani DOJ ilimshtaki kwa ulanguzi wa watoto, ulaghai na ulanguzi wa fedha, huku shirika la upelelezi la Marekani FBI likisema kuwa alisafirisha wasichana na wanawake kutoka nchini Ufilipino hadi nchini Marekani ambako walilazimishwa kuomba fedha kwa ajili ya shirika gushi la kutoa misaada. Hata hivyo, mamlaka za Ufilipino hivi karibuni pia zilimshtaki kwa unyanyasaji wa watoto, unyanyasaji wa kijinsia na biashara ya binadamu, na hati ya kukamatwa kwake ilitolewa. Duniani wanakuambia ukistaajabu ya Musa utayaona ya mchungaji Apollo.
Mtazamaji wa Uchumi TV, hizi ni habari za hivi punde. Endelea kusalia nasi, usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo ni Uchumi TV Pesa Mkononi, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni X, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Tunapatikana kwa jina la Uchumi TV. Mimi ni Claver Christian.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.